Doing their best in ensuring that
Mambo bado ni magumu, Simba na Nsingizi
team captain also plays for the national team. Tanzania gets back into the
bado mambo ni magumu.
field of play. Now, we are a couple of seconds away from the official first 45 minutes of the encounter, depending on will be adding on.
Shomari Kapombe alichezewa faulo hapa na inazaa faulo, tuone italeta matunda.
But the free kick will be taken by their number Neo Maema, who I think for me, between him and Mutale so far, they have been the key players in this side.
Neo Maema ndiye mpigaji, dakika ni 44 na kwa Hetwara anapata kadi ya manjano, ndiye alimchezea faulo Shomari Kapombe.
Talking about Capobesha, I'm not the first yellow card in the first half here. So he has to be careful really in the second half, or else he may get action in Tanzania this weekend.
Tutazamie hii itazaa matunda au kipindi cha kwanza kitaisha bila bila.
Now, Maema with a free kick, 10 seconds away from the 41st, 45 minutes. Maema crosses the box, but extended another throw, but to worry.
Shindikana kabisa kupatikana goli hapa, na wanakuwa mpira wa kona wameutoa, wanakuwa mpira wa kona.
Now, just a minute,
Kipindi cha kwanza kimeisha dakika 45, imeongezwa dakika moja.
only a minute has been added on. Tumilishe Mavuso really on countless occasions, yes, we did see him, but knowing his caliber as a player, stay really still.
Mashabiki wa Simba wanaimba kona goli, kona goli. Je, itazaa goli?
Now,
Ngoja tutazame tuone
Maema once again with the
kipi kitakachojiri.
corner kick. Eric Bamsu, they are number 31 there. Bamsu are one of the also key players in this Tanzanian side. Just down there, but
Neo Maema anaanzisha kona fupi, imetolewa tena, inaenda kupigwa kona ya pili.
certainly they should avoid this. It's a dying moment of the encounter, so anything now could be in the net.
Yeah, Fabrice, I mean, amagoli amaningi akorwa ngasikhathi so, but I've been impressed the concentration yabo and the organization ngendlela abadefenda ngakhona.
Kona ya pili anapiga Bwana Nangu.
Maema. So here now, Neki, instead of clearing it, he puts it in the bench. You talked about this, Tony.
Yeah.
You mentioned how difficult it could be.
Neo Maema anapiga kona na Nangu anamalizia, alichanganya.
And who scored? You have to say, this is what you've been talking about.
Neo Maema anapiga kona na Nangu anamalizia.
They should avoid these lapses in concentration.
Simba anakuwa mbele kwa goli moja.
And look at how the crowd is.
Kipindi cha kwanza kimeisha, Simba akiwa anaongoza goli moja.
The timing, I mean, the timing, Fabrice, the last 5 minutes of the first half is also dangerous. I mean, the concentrations are low, and they've been organizing well, I mean, up until now. And of course, this kind of corners and free kicks, they should have been able to avoid. I mean,
The goal scorer number 31, Wilson Nangu. On tension in the defense.
Dakika 83 mpira unaendelea. Simba anasonga mbele kushambulia kutafuta goli la pili. Jonathan Sowah anasogea, anampa assist nzuri sana Kibu Denis na anamfunga goli la pili.
Takes a shot.
Simba anapata goli la pili dakika 83. Kibu Denis. Rastafari bwana anaongeza goli la pili kwa timu ya Simba Sports Club.
Dennis Prosper, well positioned, waiting the right
Sijui watani watasema nini kwa huyu Bisho pila tatu.
finish, Fabrice, I mean, they
Watanzania wanasema pila tatu, unaona pila tatu linawachora watu tatu kweli kweli.
one
Goli safi kabisa la Kibu Denis, aligeuka pale na direct kufunga goli.
expected
Ilikuwa goli zuri sana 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 sana.
the second half.
Na muda bado hujakwisha. Bado alipata mashabiki kama tuko nyumbani kuna deki.
huge number of supporters from Simba Sports Club supporting them.
Wanaimba tu bado moja, kati tumeroga vile. Bado moja, bado moja.
It has been quite intense. 6 minutes, we've been told, will be added here.
Shabiki wanaimba bado moja. Je, itapatikana?
6 minutes move.
Simba wanashambulia. Simba wanashambulia. Bonge la goli linapigwa. Goli la tatu limeingia, limetimia. Goli la tatu limetimia. Kibu Denis anafunga goli la pili na kuandika ubao ni 3-0.
Execution. Is for the supporters.
Simba anarudi nyumbani akiwa anaongoza goli 3.
I think
Je, hapa nyumbani atapata goli ngapi? Kama ugenini amepata goli 3, hapa nyumbani atapata goli ngapi?
bathatha experience abayithola games now they are not the same as the local games. So taking experience
Pila tatu linatembea, pila tatu linatembea, linaleta majonzi hapa Eswatini.
to Tanzania, to China,
Watu wanalia uwanjani, wanashindwa kuvumilia.
Hatari sana.
Here at home. So let them go and try.